We are quite well aware that women with disabilities are the ones who are disproportionately affected, and yet they are the ones who have been left behind. They are the ones who have been left behind a lot of times. So we are very happy to have engaged them today. We are very happy for the feedbacks they have given.
Vile tunaenda tukihimiza ama kuelimiza watu yetu, tunajua kwa mara nyingi mambo hayatafanyika kwa leo ama kesho, ni kitu itachukua muda. Lakini kwa jamii zetu tumeona kwa mara nyingi tunatumia nyumba ambaye ni single room, ambaye hapo ndio tunapikia na hapo ndio tunalala na hapo ndio kila kitu. So it's important tuambie hizo structures zetu tunaweka, hata kama ni hiyo ya makuti, tunaweka labda tukiwa tuwili ama tutatu. Mumeona watoto ambaye wako na hii nundu. Unajua hao watoto wamepata sababu ya kuwa kwa single rooms, hiyo kupikia, kulalia na kila kitu. Hiyo ndio cause ya hiyo. So in as much as tunawaelimisha, tunahimiza umuhimu wa kuwa at least hata kama ni kupika, tupike kando nje saa zile kunawezekana. Hiyo moshi ina affect hawa watoto, the breathing system. Na mnajua sasa mambo na climate ikikuja change, especially kwa watoto walemavu, inakuwa mara nyingi.
Nimepata opportunity ambapo nimekuwa empowered, nimejikumbusha, nimejifundisha, nimepata wajibu kama mwananchi wa Isiolo na kama mtu anayeishi na ulemavu kwamba ninaweza kuwakilisha wengine, kuwatetea, kutetea haki zao, hasa katika mambo ya mabadiliko ya anga.
Tumehisi kuhusishwa kwa sana na kupewa sauti, na tutahakikisha kwamba hata kwa vijiji tutaweza kuwahamasisha kuhusiana na climate change na njia zile tunaweza kutumia zaidi kwa mambo ya fuel ama kawi.
The project is called Making the Green Transition Inclusive of Women with Disabilities in Isiolo and Nairobi counties. We are carrying out this project in these two counties, which face different dynamics of climate action as we speak about green transition. Sometimes we find that the topic of climate change can be really, really technical for many of us, including many women with disabilities, especially at the grassroots level. So we are really glad that this project, it's an advocacy project where we engage women with disabilities in conversations around climate action.